Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10. Naomba nisome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikushirikishe somo ambalo linaitwa ushindi. Ushindi. Somo ambalo natamani tulitafakari asubuhi ya leo linaitwa ushindi. Lakini lengo la somo hili ni kuwa mshindi, na msisitizo wake kwamba kwa kadri utakavyokuwa ukiendelea kunisikiliza, utakuwa unasikia kengele ndani yako inagonga aramu ya kwamba niwe mshindi, niwe mshindi, niwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 14 ni mstari ambao katika sura ile ya 6 ni sura ambayo Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso kama mstari wa hitimisho la waraka wake, akionyesha msisitizo wa jambo muhimu sana. Maana katika lugha ya Kiingereza anasema ule mstari wa 10, my final word. Katika lugha ya Kiswahili anasema hatimaye, lugha ya Kiingereza my final word. Maana yake nini? Neno la mwisho. Na neno la mwisho katika Efeso 6 amezungumza neno la muhimu sana. Ameanza na neno hatimaye muwe hodari. Nini maana ya hodari? Hodari ni Mkristo anayepigana na vita kuanzia mwanzo wa vita hadi mwisho bila kubadili msimamo. Unaposikia mtu anaitwa hodari, maana yake ni mtu yeyote aliyeshujaa anayepigana na vita kuanzia mwanzo wa vita hadi mwisho bila kubadili msimamo. Haijalishi vita vinaweza kupelekea kufa, haogopi na kufa wala hahofishwi na kifo kiasi cha kubadili msimamo, hata kama atamwaga damu, kama ilivyo Ibrania 12 mstari wa 4 anasema hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu mkishindana na dhambi. Ibrania 12 mstari wa 4. Hamjafanya vita mkishindana na ulevi kiasi cha kumwagika damu na msilewe. Hamjapigana na wizi kiasi cha kumwagika damu na msiibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, somo langu nimesema ushindi. Nini maana ya ushindi? Nini maana ya ushindi? Ushindi ni hitimisho la vita na kutangazwa aliyeshinda. Ushindi ni hitimisho la vita. Unapitia wakati mgumu sana. Unaweza ukawa unapita kwenye majaribu magumu sana. Hauwezi kutangazwa mshindi wakati vita ile haijafikia mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa unapitia kwenye misukosuko migumu sana, na inawezekana maumivu unayoyapitia yanaweza yakafananishwa na hiyo Ibrania 12 mstari wa 4, ambapo ananukuu na kusema hamjafanya vita kiasi cha kumwagika damu mkishindana na dhambi. Unaweza ukapitia kwenye misukosuko migumu sana kiasi cha kupata ulemavu, kiasi cha kupata uharibifu, kiasi cha kufilisika, kiasi cha kufukuzwa kazi, kiasi cha kuacha shule, kiasi cha kufika wakati ukafedheheka na kudhalilika. Lakini hauwezi kuitwa mshindi hadi vita ifikie mwisho.
Hauwezi kuitwa mshindi hadi vita ifikie mwisho. Na ndio maana vita inapofikia mwisho zinakuweko tuzo. Ngoja kidogo nikurudishe nyuma ili uweze kuelewa. Biblia inasema hivi, kwa kadri tujaribiwapo na ndivyo tunavyokuwa kiimani, lakini kila jaribu tunapolipitia, tunapolishinda ni lazima tuinuliwe. Nirudie tena. Biblia inasema kwamba kwa kadri tujaribiwavyo na ndivyo tunakuwa kiimani, tunakuwa kiroho. Lakini vile vile kila jaribu tunalolipitia lina promotion. Kila jaribu tunalolipitia lina kuinuliwa. Sasa sikiliza, sio kila jaribu unalolipitia unaweza ukainuliwa, hapana. Maana yangu ni hivi, Mungu anapokuja kwako analiangalia jaribu, kama ameliruhusu lije kwako, jaribu lile limefungwa kwenye muda. Linaweza likaja jaribu limefungwa kwenye miezi mitatu. Yaani utapigana na vita mpaka miezi mitatu ishe. Na vita itakapoisha ndio Mungu anaingilia kati kuangalia. Anakuja kuanzia tarehe ya kwanza ambayo jaribu limetangazwa, ulitembeaje mpaka tarehe ya mwisho? Hujanielewa vizuri? Nirudie tena. Kila jaribu unalolipitia limefungwa kwenye muda. Linaweza likaja jaribu limefungwa kwenye miaka mitatu. Yawezekana la kwenye ndoa ukamwona ghafla mume wako amebadilika, haeleweki, unafunga na kuomba na ndo anakuwa mbaya kuliko mwanzo. Unaingia kumhoji Mungu, unalia mpaka machozi, lakini kadri unavyolia ndo hali yake inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Ukafika wakati ukakata tamaa. Baada ya miaka mitatu Mungu anashuka na mbadilisha mume wako. Anapobadilisha anarudi kwako wewe kukuinua. Anapotaka kukuinua ni lazima akague kuanzia mwanzo wa jaribu hadi mwisho wa jaribu, ulitembeaje na Mungu? Kama ulinung'unika, maana yake ni kwamba ni kweli jaribu limefikia mwisho, lakini hauna sifa ya kuinuliwa. Kama ulikata tamaa, ukakataa, ukajitenga na mmeo, maana yake ni kwamba ni kweli jaribu limeisha, lakini hauna sifa ya kuinuliwa. Nirudie tena ili nisonge mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kila jaribu tunalolipitia, kila jaribu tunalolipitia lina tuzo mbele yake, lina faida mbele yake, lina promotion mbele yake. Swali, kwa nini Wakristo wengi wanalia kujaribiwa sana, lakini kwa nini hawainuliwi? Ndio swali muhimu. Kwa nini Wakristo wengi wanalia majaribu sana, lakini kwa nini hawainuliwi? Ni kwa sababu jaribu linapoingia malangoni kwao, kuanzia siku ya kwanza limejulikana hadi siku ya mwisho limefikia mwisho. Hapa katikati wanafanya vitu vya ajabu. Ndani ya muda wa kupigana, wengine wanajipigania. Anaweza akamwona mume wake anampiga na yeye akamdunda ngume au akamng'ata sikio, maana yake alijipigania. Anaweza akaona mtu amemsema vibaya naye akaamua kumchafua, kulipa kisasi, maana yake alijipigania. Anaweza akamwona mtu amemsema vibaya naye akatengeneza sentence ya uongo, maana yake alijipigania. Kwa hiyo Mungu anaposhuka anakagua mwanzo wa jaribu hadi mwisho wa jaribu, anamkuta aliyeumizwa, aliyejaribiwa alijichanganya katikati. Kwa ni kweli jaribu limefikia mwisho, lakini hana sifa ya kuinuliwa. Nashukuru kwa sababu nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Paulo anasema hivi, neno lake la mwisho, hatimaye mwe hodari. Maana yake iweni mashujaa katika uweza na nguvu zake. Anasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa anaeleza vita hivi ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu ni ushindi, lakini lengo la somo hili ni kuwa mshindi. Hebu kidogo nijaribu kutafsiri kidogo maana ya vita vya kiroho, halafu na hamia kipengele kingine. Unaposikia mtu anasema ninapitia vita, napitia majaribu, nina vita vya kiroho, anamaanisha nini? Unaposikia mtu anasema ninapitia upinzani wa kiroho, vita vya kiroho, sipigwi risasi, nasema kwa maneno, sipigwi, sichomwi kisu, ila nachomwa kwa maneno. Anaposema vita vya kiroho anamaanisha nini? Vita vya kiroho vina tafsiri tatu.
Ya kwanza, unaposema vita ya kiroho, maana yake ni upinzani unaomng'oa mtu kwenye nafasi aliyonayo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya vita vya kiroho, ni upinzani unaomng'oa mtu kwenye nafasi aliyonayo. Yawezekana Mungu alimsimika kwenye nafasi fulani, adui anapokuja anapambana na yeye kumng'oa kwenye nafasi ile. Yawezekana uko kwenye kwaya, ni mwimbaji, adui anapambana na wewe, anatumia kila namna ya misukosuko ili usalende mwenyewe kwamba kuanzia leo na kwaya yao sitaki, kuanzia leo na kitalao sitaki. Kwa nini? Wamekusingizia. Ni upinzani unaomng'oa mtu kwenye nafasi aliyopewa na Mungu. Unaposikia mtu anasema vita vya kiroho, vita vya kiroho, maana yake ni upinzani unaomng'oa mtu kwenye nafasi aliyowekwa na Mungu. Tafsiri ya pili, vita vya kiroho. Tafsiri ya pili, vita vya kiroho. Tafsiri ya pili, vita vya kiroho ni zuio linalomzuia mtu asimfikie Mungu. Anatamani kumfikia lakini hamfikii. Mfano, anakuja kanisani, analewa, anajua kila kitu kuhusu Mungu, lakini akitaka kuacha ulevi moyo unakataa. Kwa hiyo anamuona Mungu mbali, anamuona, lakini anapotaka kumfikia anazuiliwa na ulevi. Kwa ni zuio. Unatamani sana kukaa na Mungu, unatamani sana kuishi na Mungu, lakini kuna zuio. Unamjua Mungu wako namna alivyo, unamjua Mungu anavyokupenda, unajua Mungu alivyokufanyia mema, lakini kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya ushirikina, kwa unatamani tu umfikie Mungu uishi naye, lakini kuna zuio. Hadi zuio uliondoe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye sababu zinazokupa ushindi au mambo ya kuzingatia ili uwe mshindi. Mambo ya kuzingatia ili uwe mshindi wa kiroho, kwamba sababu zipi ambazo zitakupa max kiroho ili utangazwe mshindi. Maana kila mmoja mara hapa anatamani kuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Sidhani kama kuna mtu hapa atamani kuwa mshindi. Kila mtu anatamani kuwa mshindi. Je, kuna vitu gani ambavyo vitakusaidia kushinda? Nifungulie Wafalme wa Pili sura 6. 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 Naomba nisome Wafalme wa Pili sura ya 6 na ule mstari wa 15 anasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza inayokupa ushindi kama Mkristo, ama inayokusaidia ama kukupeleka kutangazwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho, ni macho ya kiroho. Neno dogo sana, macho ya kiroho. Tunaposoma Wafalme wa Pili sura 6, tunamwona Elisha nabii alikuwa na mtumishi wake ambaye alizoea na alimuona namna anavyomwelezea Mungu wake, lakini mtumishi alikuwa hajamuona Mungu. Ni mambo tofauti. Mtumishi wa Elisha alimpenda Mungu wa Elisha na alitamani siku zote aendelee kufanya, lakini alikuwa hajamuona. Bwana asifiwe. Ni sawa na sisi. Kuna watu ambao wanakuja na tunaabudu nao kila itwapo leo, na wako pamoja na sisi, lakini hawajamuona Mungu wao. Kwa anaelezwa uzuri wake, wanashuhudia wengi namna alivyo, lakini wao binafsi hawajamuona. Mtumishi wa Elisha aliamka siku moja alfajiri, akatoka nje, akakuta majeshi yamejaa, yamezunguka mji mzima wa Elisha. Akaanza kulia na kupiga kelele.
Akarudi kwa Elisha akamwambia, Bwana wangu, ole wetu. Maana yake nini? Maisha yetu yamefikia mwisho, hatuna namna tena. Elisha akamuuliza kuna nini? Akajibu, kuna maadui wamejaa, majeshi wengi sana wametuzunguka, sidhani kama mtu mmoja atapona katikati yetu. Elisha alimuona ni kweli anachokieleza, lakini alielewa nikitoka na huyu mtumishi nje tutapigwa, anaweza akafa yeye. Kwa nini? Hofu yake ni maadui anaowaona, lakini Mungu wake hajamuona. Hakushughulika naye. Alichokifanya, alitaka siku ile aombee macho yake ya kiroho yafunguke. Hakuhangaika naye, hakumhubiri injili nyingine mpya. Alichoshughulika ni kuombea macho yake ya kiroho amwone Mungu aliye juu. Aliweka mkono juu yake akaomba. Alipomaliza hivi, macho yake yalifunguka ya kiroho. Alipoinua macho yake juu, aliona majeshi ya Mungu yamefurika, yamejaa maelfu zaidi ya wale wanadamu. Akatoka nje, akaona wanadamu ni wachache sana kuliko majeshi ya mbinguni yalivyojaa. Hapo ndipo imani yake ikapanda. Akaona kumbe leo ni siku yetu ya ushindi, kumbe leo ni saa ya kuona ushindi, kumbe leo ni siku yetu ya kutangaza ushindi. Siku ya leo duniani kote tunajulikana kwamba Mungu wa majeshi yuko katikati yetu na majeshi yake, kwa hiyo tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mtumishi wake hakukiri maneno yale mwanzoni? Ni kwa sababu hakuwa na macho ya kiroho. Tuna watu wengi sana, unapopitia wakati mgumu unaliona tatizo, lakini Mungu wako humuoni. Ndio maana unapata shida, unazimia, unakata tamaa, unapata pressure. Unapomwona mme wako ameyumba au mkeo au mwanao, unabaki na picha ya tatizo, lakini sio picha ya ukuu wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine unapoona kazi imeyumba, ulikuwa umeajiriwa kwenye kampuni ama kwenye taasisi binafsi, unafika wakati umeachishwa kazi, unatengenezewa sababu ambazo hazina maana, unaanza kulia na tatizo, lakini haumuoni Mungu aliyekuweka kwenye nafasi ile. Ndio maana inachukua muda mrefu sana kuja kuona njia ya kutokea, kwa sababu yule aliyekuweka kwenye nafasi ile humjui. Kwa unapoona ile nafasi imetolewa, inakuwa ngumu sana umweleze nani akurudishe, umweleze nani akutafutie njia mpya. Ndio maana unapata pressure, unaumia, unazimia, unaugua ovyo, una panic kwa sababu haumuoni Mungu aliyekuweka kwenye nafasi ile. Ila alikuweka, lakini hujajishughulisha kumtazama, kumuona, kumfahamu. Na wakati mwingine tunapita kwenye wakati mgumu sana. Ni kweli tunapitia majaribu, tunapitia vita. Yawezekana tatizo la kiafya, mwanao ni mgonjwa, ni ugonjwa wa muda mrefu. Tatizo la uchumi, toka uolewe hujawahi kuona furaha ya ndoa yako, furaha ya uchumi wako, hujawahi kuona maisha burudani. Yawezekana tatizo la kifamilia, tangu uolewe kwenye ukoo ule imekuweko vita tu, hujawahi kufurahi na ndugu zako au upande wa mume wako. Umekuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini swali, je, Mungu aliyekupa mume wako, Mungu aliyekupa huo mtoto, Mungu aliyekupa hiyo kazi, unamuona sawa sawa? Kama unamuona sawa sawa, atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anakutazama sana. Anaweza akawa anakuangalia. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Mungu anapokupa vitu, anakubariki, anakupa baraka. Ulikuwa huna kazi amekupa. Ulikuwa huna watoto amekupa. Ulikuwa huna nini anakupa. Anapokupa anakutazama sana kama unamuona. Iko siku akivitikisa vile vitu ndo atajua kwamba unamuonaga ama humuoni, unafurahia matunda. Maana kuna watu wengine wanafurahia matunda ya maisha yao waliopewa na Bwana, lakini Mungu wao hawajamuona. Matunda yakitikisika, lazima waasi, lazima imani zianguke, lazima wazimie, maana wanafurahia matunda lakini hawajamfurahia Mungu aliyewapa matunda, kwa sababu hawamuoni. Ndio maana wengine wakiona jambo gumu inabidi ahame kanisa, atoroke kama yupo. Akiona jambo limekuwa gumu sana, eza amempa shida mwenzake, anaanza kutoa suruali moja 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 moja. Mwisho wa siku suruali zinaisha, anaondoka, anapata la kupotea South Africa, na anaandika ujumbe, hautaona mguu wala mfupa wala jicho wala jino, mimi ndo naondoka hivi. Na kweli hataonekana mpaka kufa kwake.
Kwa nini? Yeye alifurahia mke, lakini hakumwona Mungu aliyempa mke. Ndio maana ikitokea mkiki mikiki, anaanza kumhoji Mungu, ulinipa mke au nilijichagulia mwenyewe? Kwa sababu hajamuona Mungu. Ikitokea mkiki mikiki kwenye familia, anamuuliza Mungu, ulinipa watoto au nilizaa kwa bahati mbaya? Maana ni kama vile hamuoni Mungu aliyempa watoto. Sikiliza, unaweza ukafurahia kitu kilichotengenezwa, lakini haumuoni Mungu aliyekitengeneza. Unaweza ukafurahia tunda lililotengenezwa, lakini haumuoni yule aliyelichuma na kukuletea. Unaweza ukafurahia baraka zilizoachiliwa kwako, lakini haumuoni yule aliyejiachilia. Kwa ukitokea msukosuko kwenye baraka, ni lazima uzimie kiroho, maana haumuoni. Unaona vitu vile, haumuoni aliyeleta. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sawa. Kipengele hiki cha kuwa na macho ya kiroho kina umuhimu gani kwako? Kipengele cha kuwa na macho ya kiroho katika ushindi ama kukupatia ushindi, umuhimu wake ni kumuona yule Mungu aliyekuweka ulipo, ni kumuona Mungu aliyekuokoa, ni kumuona Mungu aliyekuleta duniani, ni kumuona Mungu aliye Alfa na Omega wa maisha yako, ni kumuona Mungu. Unapomuona Mungu juu ya maisha yako, na ndipo mbingu zinafunguka, atafanya mengi zaidi. Maana unayemuona analeta zaidi ya vile vilivyopo. Unayemuona anasimama pamoja na wewe, unayemuona anapigana usiku na mchana, unayemuona halali, unayemuona hafilisiki, unayemuona ni baraka, unayemuona ni yote katika yote. Nasikia kengele, muda wangu umeisha. Nasikia kengele mbinguni inapigwa. Kwa hiyo nikiendelea kufundisha hapa nitaulizwa na malaika, unatengeneza notes za kujilipa mwenyewe au tuwe pamoja? Naomba usimame. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani jambo moja. Nimefundisha nini? Outline yangu ingekuwa ni brochure yangu. Brochure yangu nimefundisha nini? Nimefundisha maana ya vita, na somo langu lilikuwa naitwa ushindi. Nimefundisha maana ya ushindi. Nimefundisha mshindi ni nani. Baada ya pale nimefundisha sababu zinazokupa ushindi kama Mkristo. Ziko zaidi ya 10 na nimefundisha moja kwa kuigusia macho ya kiroho ili umwone Mungu. Unapomwona Mungu ndipo anajifunua kwako. Unaweka imani kwa Mungu anayeonekana kwa macho ya kiroho, na wala sio Mungu unayemsikia tu wakati wewe hajajifunua na kuonekana kwako. Je, hitaji kubwa ni nini asubuhi ya leo? Tuombee macho yetu ya kiroho. Ndio hitaji kubwa. Tamani tuombee hilo. Hilo ndio hitaji kubwa. Ni kweli tunatamani kuwa na maisha ya ushindi, lakini lazima tuombee macho yetu ya kiroho. Mungu aingilie ndani. Our spiritual design, ufahamu wetu wa kiroho ufunguliwe na macho ya kiroho yafunguke. Tumuone Mungu ambaye ni Alfa na Omega wa maisha yetu. Sikiliza, faida yetu ni hii. Tukiwa na macho ya kiroho tutamwona Mungu, maana haonekani kwa macho ya damu na nyama, yuko kwenye ulimwengu wa roho. Faida ya pili, tukiwa na macho ya kiroho tutaiona damu ya Yesu, maana ilionekana kwa jinsi ya kibinadamu, mara moja tu imerudi kwenye ulimwengu wa roho. Ni ghala la damu, liko mbinguni, linamwagikia kila mmoja, halijawahi kutikisika wala kuisha. Tutaiona damu ikinena mema. Tukiwa na macho ya kiroho tutauona ushindi, hata kama kengele ya ushindi haijatangazwa. Maana naweza likaja jaribu limefungwa kwenye miaka mitatu, linasubiri miaka mitatu liishe. Naweza likaja jaribu limefungwa kwenye mwezi mmoja, linasubiri mwezi mmoja uishe ndio litangazwe. Sasa kabla ya mwezi haujaisha tutashangilia ushindi hata kama mwezi haujaisha, kwa sababu tunamwona yule atupaye ushindi yuko pamoja na sisi. Natamani niombe sasa na wewe. Hebu funika macho yako ya kiroho. Lakini ndani yangu natamani niombe na watu ambao wanapita kwenye wakati mgumu sana, wanatamani nguvu za Mungu zishuke kwa upesi ili kuwanusuru pale walipo, wapiga hatua zingine haraka. Yawezekana wamepita kwenye vita, wamepita kwenye wakati mgumu sana kiasi cha kuchoka. Bwana ahuishe imani zao, Bwana ahuishe nafsi zao, Bwana ahuishe mifupa yao, Bwana ahuishe kila kitu. Sogea mbele kama upo unatamani nguvu za Mungu zishuke, unapitia wakati mgumu sana, sogea. Unapitia wakati mgumu sana. Dorobo siko robo saka. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Dorobo siko robo saka. Wewe ni Bwana, Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye juu sana, umetukuka mbinguni na duniani. Unatamani kila itwapo leo watu washindi. Sogea mbele. Unasikia sauti ndani yako kwamba hii ni saa yangu ya kuinuka tena, hii ni saa ya kutiwa nguvu, hii ni saa ya kuhuishwa. Haijalishi nimeomba kiasi cha kukata tamaa, nimeomba kiasi cha kuzimia, nimeomba kiasi cha kuishiwa nguvu. Unajua, unaweza ukaombea tatizo hadi nguvu ulizonazo zikaisha, ukaanza kutengeneza zingine za kufunga na kuomba na zenyewe zikaisha. Unatamani kupokea uhuisho mpya ndani. Sogea mbele. Unapita kwenye jaribu fulani, unatamani nguvu za Bwana siingilie kati, unatamani Bwana aingilie kati. Sogea mbele, sogea mbele. Mungu ni mwema, anakuona. Na unaposogea mbele, usogee kwa imani kwamba naenda kupokea nguvu ya Mungu ya kunitangaza kuwa ni mshindi. Hata kama sijamaliza vita, lakini mimi ni mshindi. Kwa sababu tu ya ule ushindi nimekwisha kupigwa kengele. Bendera inapepea. Mimi ni mshindi, nimepona. Na wagonjwa wasogee mbele, na wagonjwa wote sogea mbele. Una mgonjwa yuko stari, yuko nyumbani, ndugu yako, wewe mwenyewe binafsi sogea mbele. Maana bendera ikipepea ya kwamba ni mshindi, umepokea uponyaji, hapo hapo nguvu za Bwana zitaanza kushuka kufuatilia kadri ya imani yako ulivyoiachilia kwa Bwana, nguvu za Bwana zitashuka. Umenyanyasika, haki zako umedhulumiwa, umedhulumiwa haki zako, umelia sana, unadai haki zako, umelia mno, umeenda wapi, umeenda wapi, umelia juu ya haki zako. Umefika wakati huelewi useme nini, huelewi, ni kama vile hauoni, lakini Bwana aliye juu anafuatana nawe. Katikati ya madhabahu hii nguvu za Bwana zipo. Katikati ya madhabahu hii Bwana atashuka. Kila atakayekanyaga madhabahu hii atapata msaada kwa Bwana. Kila atakayejiungamanisha na madhabahu hii nguvu za Bwana zitashuka. Yawezekana watoto wamekusumbua, yawezekana mume amekusumbua, yawezekana mke amekusumbua, yawezekana ndugu anakusumbua, yawezekana afya ni tatizo, yawezekana uchumi ni tatizo, yawezekana kuna kitu ambacho kinakukosesha raha. Sogea mbele, sogea mbele kama upo. Inua mikono yako juu, na kanisa lote tuinue mikono yetu juu, mikono yetu juu, mikono yetu juu, mikono yetu juu, mikono yetu juu.